Season 2 ya Mtoko wa Pasaka, lakini leo ni Ijumaa Kuu.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu Madam Christina Shusho, hii siku ina umuhimu gani kwetu wa Kristo?
Siku hii ina umuhimu kwetu mkubwa kwa sababu kwanza si kwamba Yesu amekufa leo.
Hapana.
Tunakumbuka.
Birthday
Yes, miaka 2000 iliyopita tunakumbuka uamuzi aliyoufanya.
iliyopita, yes.
Na mimi niko hapa tu kusema umuhimu wa siku ya leo.
Ndio.
Ituambie tu kwamba mbingu zilikataa kupoteza kazi walioifanya.
Naam.
Kwa maana ya kuumba mwanadamu, kuumba dunia, kuumba kila kitu. And then itokee tu kwamba shetani alikuja akamjaribu mwanamke, akachukua, Mungu akasema no. So Yesu akajitoa ili aokoe kilichopotea. So siku ya leo muhimu wake ni kwamba kuna mtu aliamua kuchukua gharama kwa ajili ya kilichopotea aweze kuokoa. Na hiyo iwe nature ya watu, ya Wakristo wote, kwamba tukubali kuchukua gharama, no matter how big, no matter how small ile sacrifice au gharama utakayoifanya, but don't allow to lose, especially unapoifikia Ijumaa ya leo, kwamba Mwokozi wetu ambaye hakuwa na sababu ya kukubali kuaibika, ya kukubali
Amen. Naam. Ndio.
Mm.
kuteswa, kwa sababu ndiye aliyekuwa Mungu, vyote vinavyoonekana vilikuwa ni vyake, but akasema wacha tu, no matter vyovyote vile itakavyokuwa, lakini nifikie suluhisho la kufa. Jambo la msingi muhimu ni kwamba usiangalie aliyekufa leo, kuna kuaga, usifikirie Ijumaa kuna kuaga na Jumapili.
Umeona. Amen.
Maana kuna watu watazomea Ijumaa, lakini
Mhm.
Jumapili
Pili.
Jumapili they'll be surprised.
Mhm, mhm.
tutashangilia. MC Madevu, Suzette,
Naam.
Yes.
Wasafi Sunday Worship iko kwenye mikono salama, miaka 4 tunatimiza.
Kabisa kabisa. I think ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sio kitu rahisi. Sio kila mtu anaanzisha kipindi kinakaa miaka 4. Kuna ambao probably wanakaa miaka 10, 20. That's the grace of God. Lakini kwa sisi kwa miaka hii 4 tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na gurudumu tumelipokea na tumeenda nalo.
Kwa mikono miwili.
Kabisa kabisa. Na niko na mzee wangu pale Mshua Dingi.
Kwa ukubwa zaidi.
Naam, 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 naam.
Kabisa.
Na hapo uliposema kuhusu miaka 4, ngoja ni mimi niiweke hivi. Kwa miaka yote hii 4 umekuwa ni mpango wa Mungu watu waguswe kupitia kipindi hichi cha Wasafi Sunday Worship, na mara zote ulipoona kipindi kimefanya vyema sana na kimewabariki watu zaidi, huyo alikuwa ni Mungu.
Ndio. Amen.
Absolutely.
Na kama kuna mahali uliona kulitokea mizinguo kidogo, hao walikuwa ni sisi. Hao walikuwa ni sisi. Lakini sehemu yoyote ambapo uliona Wasafi Sunday Worship imefanya vyema, basi sifa na utukufu vimrejelee Mungu ambaye alipanga kwamba kwa namna ya kipekee watu wataguswa na watauona upendo wa Mungu kupitia kipindi hiki. Tunashukuru Mungu sababu miaka 4 si kidogo. Tuna imani kwamba mkono wa Mungu bado utakuwa pamoja nasi kwa huku mbele tunakoelekea, kwa sababu yote mikononi mwa Mungu.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Jamaa na sauti.
Naam.
Yeah.
Nakwambia.
Ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana.
Ni Bwana.
Yote mikononi mwa Bwana.
Kwa nyie binafsi ndio mliipokea Wasafi Sunday Worship, tumetimiza miaka 4.
Yeah. Yeah.
Imeweza kuwabariki kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna sehemu nyingine inakuwa ni sehemu ya kazi yako, lakini ukajikuta kwamba mazingira yamekuta ukabadilika moja kwa moja, sababu ndio inabidi maisha yako ya kila siku yawe hivyo.
Yeah.
Imeweza kuwabadilisha vipi?
Kwa mimi imenibadilisha kiukubwa kwa sababu mwanzoni unaipokea kama kipindi kama ulivyosema, because it's a job.
Yeah.
You're given a job, although I'm Christian, but it's a job that you do. Lakini baada ya muda unaanza, Mungu anakutengeneza ndani kwa ndani bila wewe kujua. You understand? Mimi maisha yangu yamebadilika kwa namna kubwa kwa upande wa kiroho.
Ndio.
My thinking capacity has changed. My prayer capacity has changed. The way I was praying before is not the way I'm praying today. Kwa sababu unasimama mbele ya umati wa watu. Ile pale ni kanisa.
Haikuwahi kutokea.
Yes. Live show, I mean show ilikuwa inafanyika hapa studio. Sasa tumeenda kanisani.
Yeah.
Unakutana na watu mbalimbali kwenye kuomba, kwenye utabiri, unakutana na watu wanaponywa magonjwa. I've witnessed so many miracles happening right in front of my eyes. I've seen people being prophesied for, and my life has changed through that. Unajua muda mwingine sio itokee wewe directly, lakini anapotokea mtu mwingine basi na wewe kuna kupona. Lakini pia imebadilisha maisha yangu kwa namna ya kipekee, kwa namna hii. Yesu anakaribia kurudi.
Ndio.
Mimi kuona mamilioni ya watu au maelfu ya watu au mamia ya watu wakifuatilia kipindi na hata mtu mmoja akiokoka, that is the best gift, and that's something that has changed my life.
Amen.
Knowing kwamba a radio station and a TV station can bring so much change. Tumeona wageni wengi, mimi pamoja na Madevu, watu wametoka Kenya, watu wametoka Uganda, kuna watu wametoka Cameroon wanakuja pale kanisani. That means wamesikia, wameona sehemu. Na Wasafi imekuwa part of bringing the gospel to the world. Hamna kitu kikubwa kama hicho. Wakati Mungu anakaribia kurudi, basi majina ya Suzette na Madevu yako pale, kwamba watoto wangu hawa nao wanafanya kazi kuhakikisha kwamba basi mbingu inapokea mioyo ya watu wengi sana.
Amen. Amen.
So for me that has really changed my life.
Amen.
It has impacted me in a whole different level. Na namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya hiyo opportunity.
Amen.
Probably nisingekuwepo hapo, kuna baadhi ya vitu ambavyo nisingeweza kuvipata kwa namna ambavyo nimeelezea.
Unaona?
Sijui kwa mwenzangu Faza pale.
Mimi ni
Kwanza kawa mtangazaji.
Imagine.
Kama mtumishi wa Mungu.
nikizungumzia jinsi Wasafi Sunday Worship ulivyogusa maisha yangu, mimi nilikuwa mtu wa kuongea mbele za watu siku nyingi, kama MC, kama mwalimu, kama msanii, kama mchekeshaji, kama hivyo.
Mchekeshaji.
Lakini kuna namna ambavyo nikijiandaa kwenda kwenye kipindi najua kabisa hapa ninaenda kusimama nikimwakilisha Mungu, na kuna watu wanasikiliza hii redio wakiwa sehemu tofauti tofauti mbali, na kila nitakachokisema au kila nitakachokifanya pale kiguse angalau maisha ya mtu mmoja. Iwe ni story nimehadisia, iwe ni fungu tumelianalyze, iwe ni Bible challenge tumefanya, iwe ni story za mkono wa Bwana zile tunahadisia ambazo Mungu amewafanyia watu kitu. Kuna mtu fulani anapitia situation kama ile mahali fulani ambaye ataona kama huyo mtu aliguswa kiasi hicho, basi na mimi kumbe tatizo langu linaweza likatatuliwa. Kwa maana hiyo, kitu kikubwa kinachosababisha nifurahie kuwa part ya hii ni kwamba lazima kuna watu baadhi wameguswa, maisha yao yamebadilika na wamemsogelea Mungu kuliko ilivyokuwa awali, kwa sababu ya sisi kupata nafasi kusimama pale. Na kama nilivyokuambia mwanzoni, ukiona kuna mahali tulifanya vizuri watu wakamsogelea Mungu kweli, huyo alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Na ukiona kuna mahali tulipoyanga, hao walikuwa ni sisi.
Amen. Na tukiwafuatilia tunaona kuna watu wanakuja na matatizo mengi na changamoto nyingi pale, kwa sababu mtu anakuja wakati unampa huduma pale ndo unaona kuna vitu vingine vinafanyika ambavyo pengine hukuvitegemea.
Yeah.
Mnaweza vipi kukabiliana? Kuna wakati naona sema ingekuwa mimi pale ningekimbia. Nyie mnaweza wezaje?
Ujue hamna siku imetokea mimi na Suzette tukapanga kwamba leo tutakutana na hichi na hichi na hichi, kwa hiyo leo tujipange, leo tuvae tracksuit na raba.
Yeah.
No, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, kipindi kinaongozwa na Roho wa Mungu mwenyewe, ndo anakupa cha kusema, na kila kitakachotokea Mungu anakuwa ameshakuwa andaeni. Hata nyie hawezi baadaye ukija kukaa pembeni unasema hivi pale tuliwezaje, ili pale ilikuwaje?
Ilikuwa mimi
Lakini na hapo sasa ndo utajua kwamba kumbe Mungu aliintervene. Na tukitaka kusema kwamba tunakuwa tumejiandaa tuko vizuri, itakuwa ni uongo.
Umeona?
Itakuwa ni uongo na tutakuwa tunataka kushare sifa za Mungu, ila kwa kawaida au kwa inavyotokeaga hata wewe mwenyewe hujui kilichotokea, ila Mungu anakuwa ametake over, anakuwa amechukua hatamu yeye mwenyewe. Naam. Yaani vitu vingi vinavyotokea hata wewe baadaye ukija kuangalia zile clip unasema hii kumbe hii ilikuwa serious hii. Lakini ni baadaye hapo unajua kabisa kumbe pesa ile pale si mimi niliweza kumudu, bali ni Mungu tu alituwezesha.
Amen, amen. Ikiwa ni miaka 4. Turudi sasa kwenye lengo kuu pia ambalo limetukutanisha hapa kuhusiana na mtoko wa Pasaka.
Yes. Yes, ma'am.
Mwaka jana ilikuwa ni season 1.
Yes.
Mungu katupa neema na nguvu pia tumeingia season 2.
Yes.
Madam Christina Shusho, unaweka alama kwenye hili tukio kubwa la kihistoria, na huu ukiwa ni mwaka wa pili mfululizo tumeweza kukutana tena. Unamwambia nini Mtanzania ambaye mwaka jana alikuwepo na pengine leo anatamani kuwepo?
Mtanzania aliyekuwepo na ambaye anatarajia kuwepo ni kwamba mtoko wa Pasaka inawezekana kwamba wanadamu tunaonekana kwamba tumekuwepo, tumeshiriki, tumefanikisha kufanya jambo kuwa hivi, lakini ni wazo la Mungu. Wazo la Mungu kwa namna ambavyo litakapopita kwa wanadamu Linakuwa na sura tofauti tofauti, lakini cha msingi lifikie kusudi.
Ndio. Yeah.
Na mimi nitaka niwaambie Watanzania kuanzia leo iwe rasmi tu kwamba mtoko wa Pasaka ndio tukio la kitaifa la kila mwaka wakati wa Pasaka,
Amen.
Yeah.
Okay.
Naam.
kwamba hili ndio
Naam.
Safi kabisa.
tukio la kitaifa na watu waje washuhudie.
Yes.
Tukio kasaini bana, waziri mkuu anakuwepo sasa, lazima yeye ndo msimamizi wa shughuli za serikali, umeshanielewa?
Yeah.
Anakuja naye kasaini kwamba hili ndo tukio la kitaifa kwa kila msimu wa Pasaka.
Ndio.
Na mimi nitaka niwaambie tu Watanzania wanaofuatilia na ambao wanatamani kuwepo, walioyaona mwaka jana, kunaweza kuwa na utofauti kidogo mwaka huu, lakini kwa ubora. Kama unavyoona mwaka huu wachungaji wengi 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 watakuwepo.
Yeah.
Ina maana hiyo kuashiria kwamba okay, hili jambo ni letu.
Ndio.
Katika ibada zetu na dini zetu za tofauti tumekuwa na ugumu wakati mwingine maybe kukutana, lakini mtoko wa Pasaka moja ya kusudi lake ni kwamba itulete pamoja, tuache tofauti ya dini zetu, wote tuje pamoja katika mtoko wa Pasaka.
Ndio.
Na hilo ni jambo ambalo tutalishuhudia kwa siku ya Jumapili. Lakini kama si hilo tu, watumishi wa Mungu hawa hawa watakaokutana watakuwa na nafasi pia ya kuombea nchi yetu, ya kuombea rais wetu na kuombea mazingira yetu, ikiwepo na wewe mwananchi utakayekuwa umekuja, ili kwamba the rest of the year uwe na baraka.
Amen.
Tukimaliza Pasaka usianze tena mawenge huko nje, sijui nini nini, unatoka pale ukiwa na baraka. Lakini bila kusahau burudani kama kawaida
Naam. Nyumbani
Naam.
itakuwepo.
kwake.
Yeah.
Yeah.
Bahati mbaya sana kwa wakati huu tumefail kidogo kuwa na international singers, na ni kwa sababu ya matukio tulikuwa tunapitia. Tulikuwa na misiba mingi ya kitaifa, tulikuwa na mambo mengi kiasi, tukasema no, bado kuna mwaka ujao, kwa sababu ndio tukio sasa mpaka Yesu anarudi.
Yeah. Amen.
Mpaka Yesu anarudi. Kwa nategemea mwakani.
Ni ya kudumu hii.
Unajua kuna wale watu wanafanya vitu kama ilikuwa tu yani maji moto, unaelewa eh?
Yeah.
Inapita eh.
No, this is not.
Yeah.
So mwakani ina maana whatever you will miss, you'll get it next year kwa ukubwa zaidi.
Absolutely.
So mimi tena nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana and come expect the best. Na mimi tena nitoe rahi kwa mashirika, wafanya biashara, sorry kwamba itabidi tuwataje kwa sababu jambo hili mtoko wa Pasaka sasa haliwezi kubaki kuwa jambo la Tanzania peke yake.
Yeah.
Yeah.
Naam.
Hapana.
It's a platform, it's a very big platform ambayo tunatarajia kwamba ilete Afrika Mashariki pamoja.
Pamoja.
Naam.
Yeah.
Naam.
Absolutely.
Ilete Afrika Mashariki pamoja,
Pamoja.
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 itoe Kenya, itoe Rwanda, itoe Burundi, itoe Uganda na
Burundi.
Toe Kongo.
wapi wapi huko kumeongezeka, naamini zimeongezeka, wote wawe wanakutana hapa Pasaka.
Yeah.
Kwa hiyo mashirika, wafanya biashara wakubwa, tunao mashirika ambayo yako Kenya, yako Tanzania, tuseme kama KCB, tuna Equity, tuna A ya Tanzania inaenda Kenya, iko Tanzania, lakini pia tuna KQ inafanya sana kazi hapa.
Yeah. Na Kenya. Yeah. Yeah. Yes.
Tuna insurance companies ambazo ziko Kenya lakini ziko hapa.
Yeah.
So haya mashirika yote ambayo yanahusika na East Africa, ni wakati wenu sasa muone sababu kuwekeza kwenye mtoko wa Pasaka. Na
Amen.
Amina.
Absolutely.
tunapomaliza mtoko huu tutawatafuta kila geti mlipo, mseme kama ninyi ni wa Afrika Mashariki lazima muhusike kwenye mtoko ili
Ndio. Amen.
Amina.
kufanikisha Afrika Mashariki yetu ikutane kila Pasaka.
Kabisa. Amen.
Amina.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Maono makubwa kweli kweli.
Naam.
Preach.
Suzette Madevu,
Yes. Yes.
Naam.
mwaka jana mlisherehesha shughuli yetu.
Pamoja na wewe.
Mwaka huu vipi? Vile vile mwaka jana au kuna mambo mengi ambayo yako mwaka huu pia ambayo Tanzania ambaye atakuja pale the Superdome Masaki anategemea kuyashuhudia.
Yeah.
Kwanza tunapata huduma ya neno la Mungu, lakini kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu Christina Shusho, pia uimbaji utatawala, utakonga mioyo yetu, tutasherekea ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yeah. Kabisa. Ya watu, yeah. Kabisa. I think mwaka jana ilikuwa moto, mwaka huu itakuwa moto fire. There is a difference.
Umeona?
Ikiwa moto peke yake, ikiwa moto fire ni hatari sana. So this time it's full of vibes. Mimi kwa mimi nimejiandaa, mimi ni mtu wa vibes sana sana.
Haya, muda wote hivi mpaka usiku.
Mpaka usiku. Yani mimi yo anytime nampenda Mungu sana. I like to I love to dance, napenda kuamshamsha watu.
Amen.
So itakuwa kwa sababu Yesu amefufuka that day, right? So tunaenda kusherekea. Kwa sisi kazi yetu ni kuhakikisha wewe ambao uko pale, ambao utafika pale Superdome Masaki, na ambao utakuwa unatazama Wasafi TV, ambao utakuwa unasikiza Wasafi FM, ambao utakuwa unatazama kupitia YouTube channel ya Wasafi Media, una enjoy, unafurahi pamoja na sisi. So vibe ni kubwa, alafu list ya wasanii ambao wapo, man.
Yeah.
I know dada Christina hapa mamangu ameongelea kuhusu international na nini, lakini sisi wenyewe tuna
Ni hatari.
Tunajitosheleza
woo! Yani tuko we are really on point. Nadhani Watanzania waelewe kwenye gospel industry tuko vizuri sana.
sana, zaidi ya sana.
Naam.
And especially when it comes to East Africa, we are really good. Tukiongozwa pamoja na mama yetu hapa. She's a giant, she's just here like chilling, lakini she's a big giant. Kwa umeanza, nimependa kwamba umeanza na show yake ya Kenya.
Yeah. Ya Kenya. Woo! Was amazing.
Labda nikupe maua yako ukiwepo hapa. It is so crazy kuwa na mamilioni ya watu, maelfu ya watu wamekusanyika, even if wengi, hata wengine wakuwa non-Christians, lakini walifanya challenges kwa wimbo wako wa Shusha Nyavu, wakawepo, and Christina Shusho alikuwa the headliner.
Yeah.
There's a difference ya kuwa kati ya ile list.
Ile wiki aliondoka nayo ile.
Wiki nzima alitrend kwenye vyombo vya Kenya.
Yes, headliner, yani tunaposema yale msanii ambaye amebeba tukio, basi ilikuwa Christina Shusho ambaye ni gospel artist kutoka wapi?
TZ.
Tanzania.
Tanzania.
Kwa mama Kizimkazi.
Mkoa gani? Ehe. Yeye ndo alikuwa ameshikilia ile shughuli nzima na watu walikuwa wanaimba kabisa, wanataja jina lake mwanzo mwisho.
Yeah. Mwanzo mwisho.
Ameimba, yani people were just singing over and over again. Anaweza akachukua ni kitu cha kawaida, lakini pale sio nyumbani kwako, sio uwanjani kwako, ni uwanja mwingine tofauti kabisa.
Yeah.
So having someone like Christina Shusho siku ya mtoko wa Pasaka, imagine ule moto ambao ulikuwa kule Kenya utakuweje siku ya Jumapili?
Mara tano yake.
Exactly. Alafu tuna watu wengine ambao wataongeza vibe. Tuna watu wanaitwa Neema Gospel Choir.
We.
Ladies and gentlemen, can we brag about our Jesus for a while? Tuna kwaya bwana.
Agape.
We have Agape Gospel Band. Tuna watu, kuna vikundi ambavyo sasa hivi vinawika. These guys wanapata deals sasa hivi, wanapigiwa simu Marekani, Ujerumani. By next year hawa jamaa watakuwa hata Tanzania kukaa itakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Tuna Kinondoni Revival Choir, kwaya ambayo imewika miaka mingi, almost 30 years ago.
Mpaka leo anafanya vizuri.
Mpaka leo wanafanya vizuri. Na mimi nikiwa mmoja wa wanakwaya hapo. Mtaniona na mimi nikiimba kwaya jamani.
Haleluya.
Umeimba Kinondoni wewe?
Ale.
Sauti ya ngapi?
Ala.
Sasa ya kwanza.
Huyu nani nini ana lead kabisa.
Yes. So nitakuwepo pale mbele. Yaani mimi nina vibe langu la UMC pale la mtangazaji, alafu nina vibe langu la kwaya. Kwa niko kote kote. Lakini pia tuna John Kavishe, ladies and gentlemen.
Yeah, alikuwa hapa jana.
Yes. Lakini pia tuna Obi Alpha. Hebu angalia hii list.
We.
Lakini pia tuna Godfrey Steven. Huyu alituletea Irene Uwoya katika scene tofauti kabisa ya gospel industry. Eh bwana, acheni kabisa masiara.
Naam, nakumbuka hiyo.
Yes. Lakini pia tuna Kibonge wa Yesu. Huyu jamaa na wimbo wake ambao unatamba sasa hivi, Sema Neno Moja, jamaa ambaye pia anafanya vizuri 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 sana. So we have a list of artists ambao wanafanya kazi nzuri ambao watakuwepo siku hiyo kuamshamsha kwa moto ambao ulikuwa unauliza. Ndio itakuwa hivyo. Lakini pia yes, Adela atakuwepo.
Lakini pia tunaye Adela. Yeah. You see, Adela unaweza ukaona kawaida, but remember mtoko wa Pasaka ukianza wakati ambao haukuwa na picha mzuri sana, you were there.
Yeah.
Unakumbuka tulikuwa tunaenda ku launch the idea, tulikuwa wapi?
Yeah.
Hata wewe ukiulizwa siku ile ulikuwa tunafanya nini?
Nilikuwa bado sijapata picha halisi.
Uelewi. Lakini sasa ni kama unaenda unaona.
Yeah.
Yeah.
Namshukuru Mungu kwa kuwa ndani ya hii safari.
Umeshanielewa? So vitu vinavyotokea, yani usiwahi kukaa pembeni useme I was there. Hata kama nilikuwa sielewi, but nilisimama.
Yeah, kabisa.
Okay, tulikuwa tunaeleza eleza pale, we don't know where we are going, but so
Sasa
Here we are.
don't forget, yani wewe ni wale yes,
hivi yeah, watu wa mwanzo
Wa mwanzo.
watu wa waanzilishi, watu wa mwanzo, hata kama kwa pati
kabisa. Yeah.
Tulipanda ile jukwaa pamoja bwana, ulikuwepo bwana, ulikuwepo mwanzoni kabisa nakumbuka.
yako ile. Sasa huyu alikuwepo tangu kwenye
Mipango
Maandalizi.
Tangu kwenye
ile mipango tunafanya ile
inafanyika.
preparation.
nini ile tuliita nini press. Ile press yenyewe kwanza ilikuwa ya tofauti.
Press ya waandishi ya kimungu Mungu.
Ila Wasafi nao mnakuwa na nani?
Yeah.
Press nayo ilikuwa imeandaliwa kwa tofauti.
Ila
Na wewe si ndio ulikuwa MC Adela, si ndio?
Yeah, nilikuwa MC pale. Yeah.
Lakini pia
Alafu the most surprising thing is mimi mtoka Pasaka ndo umenileta Wasafi. By the way.
Umeona sasa?
Yes, mimi nilimwona na Christina, I was like, "Ma, please give me an opportunity. Please give me a chance. Just a few minutes."
Hujaacha nafasi.
Yeah. And namshukuru, I love her kwa sababu mimi na yeye tuna historia. We're close outside of work. So akaniambia, "You know what, you can come." And she did.
Nikapewa zangu pale kina Dela, mnanyangalia angalia na madevu pale, basi na waziri.
Gari ishawaka.
Mkaniambia nenda nenda, nimeenda pale yani kama yani sipo afu nipa sipo afu nipopewa mic pale.
Umeona?
Oh my God.
Kamaliza kila kitu.
Yes, and then you guys were very supportive. Baada ya siku ile ndo mimi nikaweza kupata nafasi. So Mtoko wa Pasaka una historia, inabeba historia ya watu wengi.
Yeah.
Christina Shusho kukutana pia na Rose Muhando, that was a big moment.
Yeah.
Ile ilikuwa kubwa kuliko ile.
Ilikuwa kubwa, magiant kwenye ukumbi
Magiant wa gospel
Ile ilikuwa kubwa kuliko ile ilikuwa
mmoja.
Tanzania.
kubwa kuliko.
Absolutely. And then tukazindua album ambayo imefanya vizuri sana.
Yeah.
One among the leading gospel albums ambayo ilitoka last year. So tulifanya vitu vikubwa and this time we're going to do even better. Lakini pia nimalizie kwenye list kuna Joel Lwaga,
Lwaga.
Wow.
Naam.
mzee wa masauti. Alafu tuna mtu ambaye anakonga mioyo yetu. Nisipomwona huyu jamaa kwenye Instagram, nisipopitia kwenye page yake, moyo wangu unakuwa unaniuma.
Nani huyo?
Baba Farida. Kaka yake Farida, mnamjua kaka yake Farida, MC Eliudi.
Ah.
Mzee wa je, umechoka kukaa ndani? Je, Eliudi bwana is going to be in the building. Lakini pia tunakuwa na the beautiful, beautiful, beautiful Bella Kombo.
Wow.
I'm finish up like that.
List yetu ni kubwa na ndefu kweli kweli.
Sana. Now wengine wanaitwa Disciples Show Choir. Now watakuwepo.
Yeah, watakuwa.
So it's going to be an amazing, massive day. Lakini pia I cannot wait to see Shusho. I cannot wait to see her.
For season 2.
Yes.
Mimi nitakuwa pale sasa ni mwandaaji nikiangalia everything we are dreaming to see, and especially kwa level ya waimbaji wetu.
Yeah. Yeah.
Naweza nisiimbe lakini siwezi kosa kuimba. Anyway.
Usiimbe, usiimbe, we.
Mbona mapema?
Samani sana.
Nilikuwa nangoja hilo hilo mwongee.
Tunaomba samani sana.
Usiimbe.
Nilikuwa nangoja hilo hilo mwongee.
Subiri kwanza. Umesema?
Kwa sababu gani?
Hebu rudia.
Umesemaje?
Mimi nataka niangalie Madevu
Rudia.
Hizi
una introduce vipi wasanii wetu, and
Hapana.
na mimi
lazima nijue Suzette namna
Sio rahisi kiasi hicho.
nitahakikisha
unavyotambulisha wasanii wetu na kwa jinsi inavyotakiwa, kwa
sitakubali.
Na kutambulisha wewe.
sababu Adela, one thing vile tunavyowaheshimu, tunavyowatamka,
Yeah.
Naam.
tunavyowakarimu, ndivyo watu na ndivyo dunia
Wanavyochukua, naam. Ni
Watakavyoichukua.
utakavyo.
kweli.
So mimi kazi yangu siku hiyo itakuwa Madevu, tuone unavyotambulisha wasanii wetu, kwa sababu nataka dunia iwatambue vile vile mnavyowatambua.
Ni kweli. Adela, madam, ningeomba wakati madam anapanda mimi ndio nimtaje, nimtambulishe.
That's my job. We.
Yaani nitakaza sauti, ladies and gentlemen, put your hands together. Aya, ya, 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 ya.
Tumeona.
Na mimi ninapita hapo kwenye hiyo njia iliyopita.
Lazima tushushe nyavu.
Unajua kama alivyosema madam kweli wana muziki ambao tunao kwenye gospel Tanzania ni wakubwa. Na hata utambulishaji wao huwezi kusema jamani sasa makofi jamani Joel Lwaga. Hapana. Kuna namna lazima speakers zicheze hivi.
Haiwezekani.
Yaani
Utofauti wa matamasha mengine na mtoko wa Pasaka ni kwamba kazi yetu ni kuwapa value,
Yes.
Naam.
thamani wanaostahili wasanii wetu.
Exactly. Naam.
Na ndio maana nasema hata nikiimba verse moja, kazi yangu ni kuangalia Madevu na Suzette.
Kwa hiyo verse moja
Madam, hiyo utaangalia, lakini
Hiyo
haiwezekani.
kuimba utaimba
utaangalia, ila kuimba ni
Haiwezekani.
hakika.
lazima.
Kuimba utaimba
Mbona
Watanzania ogopeni matapeli.
hakika.
Shusho anaimba.
Ataimba. Ataimba.
Na imbi wimbo mmoja wala sio
Sio mmoja.
Hapana.
mbili.
Basi Suzette
Tutaandamana mbele ya waziri
Yaani mheshimiwa
umemaliza.
mkuu.
waziri
Aje kwa ajili ya wimbo wako mmoja, mbili, tatu,
eti amesema kivesi, amesema kivesi.
Amesema vesi, amesema vesi.
haiwezekani.
Watanzania ogopeni matapeli. Christina Shusho yuko kwenye listi ya maperformance.
Ajue kabisa kuna watu wanafunga safari kwa ajili yake
Aelewe
Watu
tu.
kabisa.
wanatoka Dodoma bana.
Yaani ukishaimba wewe, yes, yes, yes.
Watu wanatoka Morogoro, watu wanatoka Mbeya, watu wanatoka mbali, watu wamefunga safari, walikusanya hela kabisa mtoko wa Pasaka.
Unamwambia mtu eti kuna mtu amelipa 50,000, kuna
Wataandamana.
turudishiwe viingilio?
mtu kalipa 100,000,
Alafu asimbe
Wataandamana, wanasema hapande tena.
kuna mtu amelipa 300,000, kuna mtu yeye na familia yake watu 10 amelipa 3,000,000 kuja kumuona Christina Shusho, alafu umwambie
500,000. Alafu
Aibe bedi.
eti sitakuwepo.
Unaona anavyocheka, na maana anatuenjoy.
Alafu kitu kingine, Shusho huyo tangia mwaka umeanza, mara yuko Kongo, sijui kaenda Burundi, sijui kaenda Rwanda, kaenda Kenya, kaenda
Kenya hajatulia
Alafu sisi ndio
Marekani.
nyumbani.
watuonjeshe verse moja, tukubali.
Sisi hatujakaa naye hapa.
Yes.
Alafu eti leo ndo tunamuona, tunampa opportunity, anatuambia naimba kaverse madam.
Tutaandamana. Tutakuwa na mabango, tutakuwa na mabango.
Haiwezekani. Kwanza mwaka huu umefanya show wapi? Kwa hapa nyumbani.
Hapa.
Tutakuwa na safiri tu. Naenda zake ughaibuni tu.
Umeona sasa?
Anawapelekea mbali.
Passport imejaa,
Passport
Sisi hapa tunashinda njaa.
amebadilisha passport. Naomba tuambie lini mara mwisho umekuwepo Tanzania ukaimba?
Wapi?
Hakumbuki.
Msosi ameupeleka wapi Kenya, wapi wapi wapi?
Tajiri.
Mtoko wa Pasaka.
Tajiri akumbuki
Chachili
Itakuwa ni mtoko wa Pasaka mwaka jana.
first show in Tanzania.
alipozindua tu albamu akatuacha na njaa.
Kwa hiyo watu wana kiu, umeona sasa.
Hatutakuachia. Tutang'ang'ania vazi sisi, nakwambia.
Yani kabisa.
Watu wana kiu naye. Watu wanatamani awahudumie.
Au tu
Tunatamani tuimbe nyimbo zako pamoja mwanzo mwisho.
kabisa kabisa.
Yaani ikiwezekana we sima.
Sababu ile inakuwaga kama kwaya. Ukianza tu sisi
Sisi huo.
Tunapokea.
tunao.
Alafu tukiona kwamba anakataa tunaambia watu jamani tumuite shusho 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 shusho.
Tuendelee.
Yaani utapanda. Yaani nitakuja hapa nitakuletea mic chini. Haya imba.
Ikishindikana mgeni rasmi atamuita stejini
Aimbie pale pale. Aimbie pale pale pembeni ya mgeni rasmi.
Sasa utakataa, utamkatalia mheshimiwa?
kama akitugomea.
Nitabia mheshimiwa, ukishamaliza speech yako sasa utamuita na Christina Shusho.
Je? Na Christina amegoma kupanda.
Asindikize speech.
Naomba tusaidie kidogo.
Kwanza huwa anahitaji muda. Atuambie anahitaji masaa 2, 3, 4.
Yes. We have time, we'll give it to you.
Ache mambo ya kivesi.
Wewe guna tu hapo.
Haiwezekani.
Hata utuangalie kwa macho gani unaimba na meneja asikie.
Kuna mtu kwenye mtoko anasema mimi nataka nimuone Madam Christina Shusho tu, rejea zangu nyumbani.
Shusho tu.
Na ukishashuka
Haya sasa.
Yaani ukishaimba yeye
huyo
Sisi tunamwambia nini?
anakuwa roho yake ishatakata, anaendelea na mambo mengine.
Tunamwambia nini huyo mtu? Na amekuona na hapa umekuja. Na unapendeza. Hapa umeongea Yesu amefanyaje, amefanya nini, tutakuwepo, tutafanyaje, mashirika ya nje East Africa, sijui nini.
aseme eti anasimamia wasanii.
Hapo sema verse.
Kusimamia wasanii tuachie sisi.
Tunakusimamia sisi.
Tutasimamiana wenyewe.
Sisi tunajisimamia wenyewe, tunajiweza.
Tasimamiana wenyewe.
Anasimamia introduction vya we, tutasimamia wenyewe.
Introduction nataka iwe nzuri.
Hadi na si upo utasimamia.
Eti kazi zetu hizi.
Hadi atasimamia.
Dada yetu yuko hapa, atatuambia hapa amefanya poa au la.
Kuhakikisha listi nzima inapanda kwa utaratibu, tuachie sisi.
Utasimamia kama mwaka jana, utasimamia.
Kabisa.
Kama kuna penalty tuko tayari, lakini lazima utuimbie.
Uimbe. Ukitaka maji mimi nitakuwa nayo pale. Sema kingine. Nguo tutakuletea.
Ukitaka leso zipo.
Feni tunanunua zile ndogo, tuko nazo.
Zile za kushika hapa hivi.
Nini kingine?
Jamani, basi basi basi.
Kiti tutaleta. Haya, waambie, badilisha maneno, waambie wenyewe, wewe ndio umeongea.
Basi. Waambie mwenyewe hapo.
Ehe, sema. Sema, waambie kwamba nitaimba.
Nitakuwepo kamili.
Asante.
Bado.
Kamili ni kufanyaje?
Kamili ni nini?
Yaani kufanya vyote nitakavyotakiwa kufanya.
Kama Amina.
Amina.
Amen.
Yeah.
Basi na shughuli yetu imeisha.
Yeah.
Imeisha.
Imeisha.
Yes, we good.
Shughuli imeisha.
Yeah, tumemaliza.
Now we okay.
Yaani hapo tushushe nyavu.
Laki tutoe, tumemaliza.
Tushushe nyavu.
Tukutane the Superdome tarehe 30.
Super Masaki.
Tuna kesho tu kuandaa nguo.
Kabisa.
Naomba nimalize kutoa shukrani kwa Nasibu Abdul ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi
Amen, amen.
Naam.
Ndio.
kwa nafasi hii ametupatia.
Yeah.
Amen.
Kukubali jambo hili lifanyike katika kituo hiki. Hatuchukulii kwamba ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Naam.
Amen.
Ni privilege, na mimi niseme kwa ajili ya mtoko wa Pasaka, Mungu akumbuke mambo yake.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Najua ako katika mfungo, najua ana maombi anayoomba, lakini kwa ajili ya mtoko wa Pasaka Mungu basi ampe double portion.
Ndio.
Amina.
Yale ambayo alikuwa anaona kama hayaendi sawa, sisi tunamwombea afanikiwe, kwa sababu akifanikiwa ataendelea kutukaribisha, ataendelea kushika mkono mtoko wa Pasaka,
Amen. Amen.
True.
ataendelea kutupa nafasi hii hapa.
Amen.
True that.
Mungu ambariki na sisi tufanyike pia baraka kwake.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Unajua kuna wakati ukishirikiana na mtu akiwa hana neema atakufanya ushuke chini.
Mm. Ni kweli.
Naam.
Lakini kwa kushirikiana nasi katika mtoko wa Pasaka, Mungu ampe kuwa na mafanikio zaidi.
Mm. Amen.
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 In Jesus name we pray.
Amen.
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 Thank you, boss.
Lucky.
Amen.
Thank you.
Tutoe.
Yes.
Tukutakie Ijumaa Kuu njema. Asante kwa kuwa nasi kwenye Jana na Leo. Suzette MC Madevu
Yes,
Naam.
na mtumishi wa Mungu Madam Christina Shusho.
sir. Amen.
Tukutane the Superdome Machi 31.
Masaki. Na moja.
Una tiketi?
Kuanzia saa ngapi?
Kama bado, kamatia tiketi yako.
Saa 12 sio?
Amen.
Ya saa 12.
Yeah.
No.
Tushatoka kwenye ibada, tushakula pilau letu, shughuli na amia pale.
Lakini milango inafunguliwa saa 8 mchana.
Saa 8 mchana,
Saa 8 mchana.
Yes.
yes.
Naam.
Ili mtu apate nafasi ya mbele.
Yes, yes.
Yeah.
Sasa why?
Chelewa uone maajabu.
Tickets zinapatikana Wasafi pamoja na Ubungo Riverside katika kanisa la Prophet Clear Malisa.
Pamoja na the Superdome Masaki.
Domasaki.
Ukipata taarifa hii mwambie na jirani yako kwamba mtoko wa Pasaka ni Machi 31.
Moja.
Mtoko wa Pasaka, March 31, 2024, The Superdome Masaki.